Lakini tukiziangalia aya ambazo kwamba zimehimiza dua ni nyingi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, Mola wenu amesema niombeni nitawajibu, hakika wale ambao wanafanya kibri na ibada yangu wataingia jahannam katika hali ya kudhalilika. Kwa hiyo kibri hakihitajiki, yatakiwa Waislamu tujitambue kwamba Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi waja wake na ametuagiza tuwe ni wenye kumuomba. Siwe katika mtu ambaye umejitosheleza kuona kwamba mimi sina haja ya kuomba yoyote, sina haja ya kuomba, nilichokadiriwa, nilichohukumiwa, mimi nitatembea katika hukumu hiyo hiyo. Katika Suratul A'raf aya nambari 55 Allah anasema ud'u rabbakum tadarrua wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Hapa Allah anatuamrisha waja wake akituambia muombeni Mola wenu mlezi, yeye ndiye mlezi wenu anayewalea. Tena tadarrua, kwa hali ya unyenyekevu. Vile wakati unafanya maombi uwe katika hali ya kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala, wa khufya, na katika hali ya kujificha, yani kwa siri. Maana yake kwa siri. Innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika yeye Allah hawapendi wenye kuvuka mipaka, hawapendi Allah jalla wa ala. Taka watu ambao wamo ndani wanaishi ndani ya hududillah, ndani ya mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Waqala taala, na pia akasema tena Allah ndani ya sura al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pinde wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi Mola wao, fa inni qarib, basi mimi niko karibu, niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya mwenye kuomba pindi anaponiomba mimi. Falyastajibu li, basi na waniitikie mimi. Hii ni sehemu ya sharti ya kukubaliwa dua zetu. Yatakiwa sisi iwe tumemuitikia Allah amri zake na mafundisho yake, na hapa Allah naye anatujibu dua zetu. Waliyuminu bi, na waniamini mimi, wabaki katika imani, wasitetereke, wadumu katika imani ya kuniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Ar-rashad ni isabatul haqq, ni kupatia katika haki. Aya hii nayo tukiiangalia, kuna wito wa Allah tabaraka wa taala ambao unatuamrisha sisi tumuombe, na tuagiza tuwe ni wenye kumuomba, kwa sababu ile fa inni qarib, mimi niko karibu. Na hapa jawabu limekuja moja kwa moja. Nakuta kwenye aya nyingine inakuja kunaingia baadhi faqul, lakini hapa fa inni qarib, moja kwa moja mimi niko karibu. Na aya nyingi tu, wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, kumeingia neno hapa qul, lakini hii imekuja moja kwa moja kuonyesha ukaribu wa Allah na sisi. Pia Allah tabaraka wa taala katika aya ambazo zinaonyesha umuhimu wa dua ni aya iliyomo ndani ya Suratul Namli nambari 62, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Hapo kuna swali ndani yake, au ni nani anayemjibu yule aliyesongeka, aliyekuwa na dhiki, shida, idha da'ahu, pindi anapomuomba. Waulize hao washirikina, hao makafiri, ni nani anayemjibu Anayemuitikia yule mwenye shida kali. Mutarra, masala ittirar ni yule mtu ambaye anahitajio la mwisho kabisa, huenda angepoteza uhai wakati wowote. Nani anayemjibu huyo? Idha daahu, pindi anapomuomba. Hii imekuja katika kipindi ambacho ni muwafaka sana. Wale makafir wa Makka pamoja na inadi zao, upingaji wao, kufuru zao, lakini kanu ya'tarifuna bidhalika, walikuwa wanatambua hilo kwamba wakati wa shida kweli kweli hakuna ambaye anaweza akakuokoa zaidi ya Allah. Kwa hiyo pamoja na masanamu yote waliokuwa nayo, lakini wakifika mahala penye dhiki, wao hawakumbuki sanamu hata moja. Wanayemkumbuka ni nani? Ni Allah. Na ndiyo hata katika vitabu vya aqida vilikuwa vinaonyesha tofauti ya washirikina wa leo hii na washirikina wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale walikuwa wakimshirikisha Allah katika raha, katika furaha, wakiwa kwenye neema ndio wanafanya shirki, wakiwa kwenye shida moja kwa moja wanamuomba Allah. Lakini washirikina wa leo hii ukiwa katika shida, katika raha, ni wao na tunguri zao na masanamu yao na kila kitu. Kwa hiyo kanatil kafara mu'tarifa bidhalika, walikuwa makafiri wanalikiri hili hala al-ittirar, la talja'u hala al-ittirar, hawakimbilii wanapokuwa na shida kali, illa ilayhi subhanahu, illa kwa Allah tu, wanaacha vyote walivyokuwa wakimshirikisha navyo. Kwa hiyo Allah anasema ni nani anayemjibu, anayemuitikia mwenye shida kali, idha daahu, anapomuomba, wayakshifu su, na kumuondolea matatizo, wayajalukum khulafaa al-ard, na anayewajalia nyinyi kuwa ni watawala katika ardhi. Nani anafanya hayo? A ilahum maa Allahi, je, yuko Mungu mwingine pamoja na Allah? Qalilan ma tadhakkarun, ni machache mnaoyakumbuka, ni kuchache sana kukumbuka kwenu nyewe mnayoyakumbuka, ama kumbukumbu zenu ni ndogo sana. Kwa hiyo aya hizi zinatuleta pamoja tuwe ni watu wenye kumuomba Allah kwa dua mbalimbali, na nimetanguliza hizi dua ziko tofauti. Kuna dua al-ma'thurat, dua ambazo zimepokelewa akiziomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuna adhiya nyingine ni mtu tu anakaa anatengeneza mistari ya lugha kutokana na shida zake, matatizo yake, akawa anafanya maombi. Kwa hiyo hizi zote ni dua na zinafaa, ila ma'thurati zina kipaumbele zaidi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza ambayo inatufungulia mlango huu ni hadithi kaipokea Nu'man bin Bashir radhiallahu anhuma ani nabi sallallahu alayhi wasallam qala, anasema Nu'man bin Bashir kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-du'a huwa al-ibada, ad-du'a huwa al-ibada. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hii hadithi ukiangalia hapa kilugha kama imefanya hasri, imefunga, kwa maana dua ndiyo ibada. Hii dhamiru munfasil ambayo inaonekana hapa, dua ndiyo ibada kwa tafsiri hii ya hasri, ingawa maulama wengi sana hii tafsiri sio wanayokwenda nayo, kwamba hasri hii iliyokuja sio hakiki, sababu ukiiacha kama ilivyo ina maana sasa ibada ni dua tu na hakuna ibada nyingine tofauti na nini, na dua. Kwa hiyo hii ikawa si tafsiri salama zaidi, sawa. Na wakaichukulia tu ni kama tafsiri au ni kama hadithi ya Mtume iliyokuja, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Hii ni kuonyesha jinsi gani Arafa ilivyokuwa ni nguzo muhimu sana katika ibada ya hija. Na hapa tafsiri inayokuja addu'a huwa al-ibada, dua ni ibada, ionyeshe umuhimu wa dua katika ibada, kwamba ni ibada muhimu sana, lakini sio kwa tafsiri ile ya hasri ambayo inaonyesha kwamba dua ndiyo ibada pekee. Kwa hiyo ni masala ya kilugha na uchambuzi, Lakini hii tafsiri nambari 2 ndio imekaa sawa na ndio inapendeza zaidi. Ni hadithi tuonyeshe umuhimu wa dua katika maisha yetu yote, umuhimu wa ibada hii ya dua mpaka imefikia sasa imeletewa hasri katika masala kama hayo. Wa ana Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yastahibu aljawami'a min ad-du'a wa yad'u ma siwa dhalika, rawahu Abu Daud biisnadin jayyidin. Mama Aisha katika hadithi hii Allah amridhie anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yastahibu aljawami'a min ad-du'a, anapenda yale maneno yanayokusanya yanayojumuisha katika dua. Jawami ni maneno ambayo mafupi sana, lakini yanakusanya mambo muhimu yote yanayokuhusu. Fayakunu qalilul mabna jalilul maana, inakuwa ni ibara fupi lakini yenye maana makubwa, yenye maana kubwa zaidi au maana nyingi zaidi. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapenda kufanya hivi. Wayadau, na anaacha ma siwa dhalika, yasiyokuwa hayo. Unajua shida ni nyingi, matatizo ni mengi sana. Kwa ukiorodhesha moja baada ya moja, moja baada ya moja, wanadamu huwa tuna udhaifu, tunashindwa kudumu na kubaki katika ile misingi stahiki ya dua. Kwa utajikuta humo ndani ya dua, akili isharuka kwingine, si iko shamba, iko kwenye biashara, inafikiria watoto. Kwa hiyo ukikaa muda mwingi sana, basi unakosa ile misingi muhimu katika dua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa anatumia yale maneno aljawami, mafupi yanayokusanya maana kubwa zaidi. Hivi ndivyo ilivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi hii inayofuatia inatuonyesha mfano wa hayo. Hadithi ya Anas ibn Malik ambayo ni hadithi ya tatu kwenye mlango huu, radhiyallahu anhu, Allah amridhie. Qala, anasema kana aktharu duai nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa wingi wa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, dua ambayo anaiomba mara nyingi sana, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, muttafaqun alayhi. Hii ni katika jawami, dua fupi ambayo imekusanya mambo mengi. Unaposema Allahumma atina fid dunya hasana, Mola wangu wa haki, tupe sisi katika dunia mazuri. Hapa tayari umekusanya yote, imeingia afya njema, imeingia sijui nini, utajiri, vitu vyote ushavileta tayari. Kwamba Allah kuepushe sijui na ufukara, kuepushe na maradhi, kuepushe na majanga. Yaani hii neno hasana ni kalimatun jamia. Wa fil akhirati hasana, na akhira utupe pepo. Wa fil akhirati hasana, katika akhira utupe mazuri. Hapo inaingia pepo, sijui ru'yatullahi, sijui yale yote mazuri ya peponi, sijui matunda, mito, haudhun nabii, yote tayari umeshayapata. Waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Hii ni mfano katika jawami, nayo ni hadithi muttafaqun alayhi. Zada Muslimun fi riwayatihi qala, amezidisha Imamu Muslim katika riwaya yake kasema, wa kana Anas idha arada an yad'u bid'awatin da'a biha, na alikuwa Anas anapotaka kuomba dua hata moja, daa biha, anaomba dua hii. Fa idha arada an yad'u bidu'ai daa biha fihi, na akitaka kuomba pia dua ndefu nyingi anaomba pia ndani yake inakuwa ipo hii. Sababu hayo ambayo kwamba utakuwa umeorodhesha moja, mbili, tatu, uweze kufikia yote, lakini ukileta hii Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kama kuna ulioyawacha yanabebwa na hii dua. Hivi ndivyo ilivyokuwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na kwa hadithi hii ndio tutasimamisha darasa yetu hii ya leo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.